Kutoka katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezo ambao uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kweli kweli, hisia za mashabiki wa klabu ya Simba baada ya mchezo wa mwisho kucheza klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pale mkoani Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, na Simba kuibuka kwa goli 1-0, goli ambalo limeweza kuvubua hisia za mashabiki wengi, haswa wale mashabiki wa wapinzani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Leo Simba ataingia dimbani kwenda kuwakabili Southern Killer kutoka kule mkoani Lindi katika dimba la Majaliwa Stadium, lakini hii leo wako Dar es Salaam kwenda kuwakabili ama kuwavaa Wekundu Msimbazi Simba katika dimba hili kama unavyolitazama, dimba la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni KMC, na hapa ni nje ya uwanja. Unapotazama hapo ni mazingira ya uwanja wa Jasiriamali, na pia wameshaweza kufika hapa, na kama unavyotazama hapo wakiwa wanapanga jezi zao kwa uzuri zaidi ili kwa kuweka maandalizi bora zaidi, na hapo baadaye ili mashabiki wa klabu ya Simba. Na kule unapotazama mbali, ile ni barabara ya Makutano, barabara inayoelekea Makumbusho na barabara inayoelekea huko Bunju. Kwa hiyo hilo ni dimba la KMC na mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba tayari kabisa mmoja mmoja wameshaweza kuwasili. Huyo aliyesimama hapo ni askari geti, kwa maana kwamba ni wale maskari wa uwanja kwa lengo la kufungua mageti magari yatakapoweza kuingia katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu. Wauza tiketi na pia wameshaweza kufanya hiyo biashara. Hilo hapo dimba la manispaa. Hali ya hewa iko vizuri kweli kweli, hakuna jua kikali wala hakuna hali ya mvua. Mashabiki wa Simba wakijaribu kujiongea jongea katika dimba hili la KMC, na kama unavyotazama maandalizi yakiwa bora zaidi, wapanga jezi na wafanya biashara wajasiriamali nao pia wameshaweza kufika na tayari kabisa kuweza kupanga bidhaa zao ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Na uza tiketi nilikwambia, washaanza kuuza tiketi mashabiki mmoja mmoja, na pia ameshaweza kununua tiketi yake na tayari sasa kwenda kuingia uwanjani kwenda kutazama ilo kabumbu. Mchezo utaenda kupigwa majira saa 10:15 hii leo katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni KMC. Kwa nini unaweza ukajiuliza kwa nini mchezo utaenda kupigwa majira saa 10:15? Kulingana na jiografia ya haya maeneo, jua linakuwa ni kali kweli kweli. Kwa hiyo wameshajaribu kupanga ule mpango mkakati wa kuweza kuanza kwa mpira huo majira ya saa 10:15. Uwanja uko vizuri na mazingira nao pia yako mazuri kweli kweli, na hata ukitazama jiografia ya haya maeneo panafikika kwa ukaribu zaidi, na hayo magari yanayopita hapo ni daladala hizo zinaweza kuwapokea abiria na kuwapeleka pale ambapo wanapohitajika kufika. Wafanya biashara, wauza jezi na wakata tiketi, msururu huo wa mashabiki wa klabu ya Simba wakianza kupanga mstari kwa lengo la kununua tiketi kwenda kumtazama mnyama dhidi ya Namungo Football Club Southern Killer. Moja kati ya vitu ambavyo vikisubiriwa kwa hamu katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni ni kocha Juma Ramadhani Mgunda. Namungo wamemtangaza Mgunda kuwa kocha wao Kwa hivi sasa. Na leo Mgunda ataenda kuvana na waajiri wake wa zamani ama mabosi wake wa zamani. Simba walitoa taarifa takriban ya wiki tatu zilizopita kwenda kuachana na Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Simba Queens, kwa sababu Mgunda alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya wanawake klabu ya Simba, na baada ya hapo Mgunda kuwapa taji hilo la msimu uliopita Simba Queens, Simba wakasema sasa inatosha, na Mgunda mwenyewe aliomba kwenda kutafuta changamoto zingine kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania bara. Simba wakajaribu kukaa chini na kuandika barua press release, kwa maana kwamba kuweza kumfungulia milango ya kwaheri Juma Ramadhani Mgunda kuelekea katika klabu ya Namungo. Sasa Namungo wamemtangaza Mgunda kuwa kocha wao, na leo Mgunda ataenda kusimama pale kwenye pitch na huku akiwaelekeza wachezaji hao wa Namungo. Hiko ni kitu ambacho kikisubiriwa kwa hamu, ile moment ya kumwona Mgunda yupo kwenye benchi lingine, na kumbuke kwamba alishawahi kuwa kocha kaimu kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, timu ya wanawake pamoja na timu ya wanaume. Lakini hii leo Mgunda atasimama upande wa pili, kwa maana kwamba Namungo ataenda kuiongoza katika mchezo wa hii leo, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri na tungoje kuona, lakini baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wanatamani kumuona Mgunda akiendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi, hali ya kuwa wametokea kumwelewa kweli kweli, mwenyewe ana falsafa yake ya boli kutembea. Sasa hivi Mgunda ataonekana kwenye klabu ya Namungo na lile soka la boli litembee tena kuliona kwenye klabu hiyo ya Namungo. Na kumbuka kwamba Namungo tangu ligi hii ianze wameanza na mwendo wa kusuasua, hawakuanza vizuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ni kama vile wanajikongoja kongoja. Sasa wameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumchukua mwalimu mwenye uzoefu mkubwa kwelikweli kwenye soka hili, na pia ameshawahi kuvivuka vifungo vingi kwelikweli na vikwazo vingi vya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Mwinyi Zahera yeye amekabidhiwa majukumu mengine kuwa kama mshauri mkuu benchi la ufundi na Namungo, lakini Mgunda ataenda kusaidiana na kocha mwingine ili kwenda kuliongoza benchi hilo la ufundi. Mambo yako vizuri katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, saa tu zikisubiriwa, mashabiki wakijaribu kujongea katika dimba hili la Kinondoni, na wako tayari sasa kwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Nani ambaye hii leo ataenda kumfunga paka kengere? Tusubiri na tungoje kuona. Mchezo uliopita kwa upande wa wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli la lofungwa na Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko, na goli hilo liliweza kuibua hisia za mashabiki wengi, haswa mashabiki wa pinzani. Wamesema kwamba goli hilo Che Malone aliweza kumpokonya golikipa Musa Mbisa, kwa maana kwamba Che Malone aliweza kufanya faulo, lakini kutokana na maamuzi ya mwalimu wa kati referee, yeye aliamuru mpira huo upelekwe kati, kwa maana kwamba Tanzania Prison waende kuanzisha. Tafsiri yake ni kwamba goli ameweza kulipokea na kulikubali katika mchezo huo, lakini baadhi ya mashabiki wa wapinzani wameenda mbali zaidi na kusema kwamba goli hilo halikuwa sahihi, kwa maana kwamba Che Malone Fondoh kocha wa Yeriko aliweza kumpokonya golikipa akiwa yeye ameshadaka. Lakini hilo sio swala kubwa sana la hii leo. Leo ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na Simba wao wakiwa nafasi ya tatu huku akiwa na alama 16. Nafasi ya pili ikisimamiwa na Dar es Salaam Young African, lakini nafasi ya kwanza ikiongozwa na Singida Black Star. Hawa moja kati ya timu bora kweli kweli, zimeanza msimu huu na bado inaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona hapo baadaye nani ambaye ataenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni swala tu la muda. Simba wanaonekana mchezo wanaohitaji kweli kweli, na jana kwenye peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii wamesema kwamba siku ya leo ni siku ya magoli kwa mshambuliaji wao Christian Leonel Ateba. Amesema kwamba leo atafunga sana, atawafunga sana Namungo. Lakini siku zote mchezo wa mpira wa miguu huwezi kuzungumza sana, bali kinachohitajika ni vitendo katika uwanja mita 100, pale ambapo ndipo tenda kudhihirisha kile ambacho ulichokisema kina ukweli gani. Kwa hiyo tusubiri kama Ateba hii leo atafunga sana ama atawafunga sana, ni swala tu la muda kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Mpaka hivi sasa Christian Leonel Ateba akiwa na magoli mawili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mmoja kati ya watu ambao wameanza vizuri katika msimu huu wa 24-25. Je, nafasi ya Ateba kuwa top scorer Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League itaonekana ama ataendelea kufanikisha zoezi hilo la kuwa top scorer? Ni swala tu la muda na kuendeleza pale ambapo alipoweza kuishia. Mchezo uliopita Charles Ahoua hakuonekana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Debora Fernandes Mavambo naye pia hakuonekana kwenye kikosi hiko. Yusuf Kagoma naye pia hakuonekana kwenye kikosi hiko. Abdurazak Hamza naye pia hakuonekana kwenye kikosi hiko. Lakini kulingana na taarifa za kutoka ndani ya uongozi wa Simba, leo wote hao wanne watakuwepo katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Tafsiri yake ni kwamba Yusuf Kagoma aliweza kupata majeraha katika mchezo wa dabi na Abdurazak na Hamza naye pia alikuwa na majeraha katika mchezo wa dabi. Lakini kutoka ndani ya klabu ya Simba, kutoka kwa daktari mkuu wa klabu hiyo, wote hawa wawili wako vizuri kweli kweli. Taarifa iliyokuwa njema zaidi, golikipa Ayub Lakred jana ameanza mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya yeye kupata majeraha kukaa wiki 6 nje ya uwanja. Sasa jana kwenye uwanja wa mazoezi hapa hapa Simba alifanya mazoezi uwanja KMC, Ayub Lakred alionekana kufanya mazoezi. Ni swala tu la muda kumuona.